Kuna alama 40 za kumjua kama huyu mtu muda si mrefu atakufa. Hunaka 40 alama limaarifati anna hadha shakhs alana yartahilu yurahil. Alama 40 ukiziona mojawapo, basi kama nyumbani kwako anza kuambia watu watengeneze ndani vizuri, waanze kutoatoa viti. Mmedraw attention, naona kila mtu kakaa makini anataka kuzijua alama 40. Maskini, na mimi sisomi zote kwa sababu darasa zote litaishia hapo. Mimi sisemi zote. Alama ya kwanza ni kwapa, al-ibit. Alamatul ula al-ibitu, alama ya kwanza ya mtu anakufa ni kwapa lake. Maadha, mwanadamu wakati huu wa uhai wake, hivi tuko hai sisi, sisi tuko hai sisi muda huu, hakuna mahala pana joto la juu kwa mwanadamu kuliko kwapani kwake. Umu kwapani ndo kuna joto kubwa. Zamani kabla ya maendeleo na nini, mnajua ulikuwa ukiumwa homa ukienda kupimwa hospitali, kuna kile thermometer unatiliwa wapi? Ndio kwenye joto la juu kwa pani. Muda huu wa uhai, ukianza kutoka roho unakufa, mambo yanabadilika. Kwa pani kunakuwa kwa baridi kuliko mwili mzima. Ni ndugu yako, ni mzee wako pale unamuuguza, hali imekuwa ngumu, hebu jaribu kumshika kwa pani, utakutana na ubaridi usiokuwa wa kawaida kwa pani. Ukiona kwa pani kumepoa kwa baridi, utoke nje uambie ndugu zako, jamani, tuanze kuandaandaa hapa nyumbani hapa, tuweke viti vizuri, mzee anaondoka huyo. Hii alama ya kwanza mmeijua. Alama ya pili, alaibu, alhaya, ni aibu. Mtu akiwa anakufa ghalibu anakuwa na aibu sana. Huwezi, yani mtu anatoka roho, ukimwangalia hafiki sekunde 3 baada ya kuangalia atapeleka kichwa pembeni. Waliohudhuria watu wanakufa wanajua. Na mwingine kabla hata hujamwangalia muda wote kaegemea ukutani huko, anaangalia ukutani, sio huku mliko nyie. Anapata aibu, anadhani kama zile aibu anazoziona na nyie mnaona. Mola sikasema man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ye pale anaona sinema ya matendo yake yote, matendo yote aliyoyafanya toka anazaliwa anaonyeshwa picha pale. Sasa kuna na mengine mabaya, Mungu atustiri na mabaya, kuna na mabaya. Sasa anayaona yote, na Mola akasema man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mabaya ataona. Hivyo anavyoona sinema yake anajua na nyinyi mliomzunguka pale, na nyinyi mnaona. Na toka akiwa hai hakuna binadamu anayependa aibu zake zionwe. Sio, mnanifahamu? Hapa kila mtu ana aibu zake hapa, au sio? Kuna aliyotakasika hapa? Kila mtu ana aibu zake na hakubali zionwe, ila kwa dharura imetokea. Siku ile yule mwenye kufa anaziona aibu zake zote, kwa kuwa na nyie mpo, anajua na nyinyi mnaona. Hapendi kukutanisha macho na mtu. Akiwa kalala ukimwangalia anageuka, anaona dhiki kukutazama. Mkiona mna ndugu yenu kafika hali hiyo, anaondoka. Sasa ni safari. Ni watu mnanielewa? Alama nyingine, alama ya tatu, siendi mbali, nitaishia hapa karibu karibu tu. Alama ya tatu ni kumuona mgonjwa, mmeishi naye muda mrefu, mgonjwa, mnataabika, kisha amepata nafuu kubwa ya ghafla. Yani umekuja uzima ghafla, mna miezi 6 7 huko kula kwake ni kwa shida, hainuki kitandani, unafahamu, pengine kila kitu mnamfanyia pale pale. Siku mnaamka asubuhi anaongea vizuri, wanangu vipi leo najisikia vizuri, nikaenda kwa jirani kidogo nikamsalimie pale, nileteeni uji, nataka kula saizi, nataka nile. Mkipeleka uji kweli anapeleka bakuli zima.
Kainuka, nipelekeni kasa. Anaaga huyo. Huyo anakuwa geni, anaondoka. Kila mtu hapa anajua maradhi tabia yake yanaingia ghafla, kutoka ni taratibu. Hakuna kupona ghafla, na nielewa? Ukiona kapona ghafla, mlikuwa mnamuinua kutoka kitandani, mnamshika mikono, leo kanyanyuka mwenyewe bwana. Huyo anakwenda bafuni, kachangamka, na kuhakikishieni anakuwa geni. Na kuna watu hapa mmekutana na hiyo habari, yani mmeuguza mtu mara ana nafuu ghafla. Ukiona nafuu ya ghafla useme sio kweli, hii sio nafuu. Huyu mzee kashapanda usafiri wake, anaanza kuondoka, huyu anakufa. Sio, mnanielewa? Alama ya nne na ndio ya mwisho nitaishia hapa. Mmekaa makini sana hapa kwa sababu mnaona mbele mambo yanakuja. Hapa mmetulia sana. Alama nyingine ya nne ni utosini. Kuna mahala hapa panaitwa yafukh, utosini hapa. Mahala ambapo mtu alipokuwa mtoto mdogo panadunda hivi. Si mnajua eh? Pale utosini kwa mtoto panadunda hivi, yafukh. Akishakuwa mtu anaanza kufa, hapa mahala panakuwa laini mno hapa. Laini hapa utosini. Na kila anavyokaribia kufa panazidi ulaini. Nenda kama ni mzee wako, ni mwanao, nenda kamsalimia, alafu mguse hapa kichwani hivi. Na kuhakikishia nywele zake zinaondoka, utaondoka nazo kama utambi wa karabai. Yaani nywele za hapa uzivuti, zinatoka zenye. Ukiona unamshika mgonjwa wako utosini na umeondoka na nywele zake, anakufa. Kawaida ya nywele hazitoki zenyewe mpaka zinyolewe, au sio? Au zikatike kwa kitana hivi, sio? Anayekufa mguse tu hapa kwenye utosi, nywele unaondoka nazo laini kama utambi wa karabai. Na hiyo ni kwa nini? Roho, ndugu Muislamu, inaanza kutokea miguuni. Kwa sababu roho yako imekuenea mwili mzima. Roho yako wewe ni kama hivyo, ni picha yako. Hivyo ulivyo wewe na roho yako ndivyo ilivyo. Sio, mnanielewa? Kwa nini? Kwa sababu mahala roho ikitoka hapawi hai. Roho ikitoka sehemu ndo pamekufa tena hapo, sio? Kwa hiyo roho yako iko mwili mzima. Ikianza kutolewa roho inaanza kutolewa miguuni. Inavutwa roho yako kama unavuvuliwa kanzu. Nanielewa hivyo? Inavutwa, inavutwa, na kila ikitoka huko chini kuna kufa. Kuna kufa. Mwisho itakuja kutokea hapa. Roho ya mtu inatokea hapa juu ya utosi wake inapelekwa. Na Mtume Muhammad amesema innal basara innal aina tatbahu ruha, tatbahu ruha. Jicho la mtu si huwa linatoka namna hii, jicho kalala pale, macho yametoka hivi, macho yale yanasindikiza roho yake inakwenda, shatolewa. Hapa panakuwa laini. Na Allahu Akbar, Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Jambo gumu kubwa sana. Siku ile mtu anaona kila kitu cha maisha yake, kila kitu anaoneshwa na Mwenyezi Mungu, lakini shingoni kwake kuna kitabu. Tutaeleza tu unuki hapa ni nini, tair ni nini, ili tuelewane. Ni kusema kila mwanadamu ameambatanishwa na kitabu chake shingoni kwake, na hichi ambanduki atakiona siku ya Kiyama. Wa yawma alqiyamati yalqahu manshura, atakutana na kitabu kiko wazi, aambiwe ikra kitabak, soma kitabu chako mwenyewe leo, soma mwenyewe. Kafa binafsika, imetosha nafsi yako mwenyewe, alaika, juu yako wewe, hasiba, kuwa ndio mwenye kuhesabu. Yani nafsi yako mwenyewe itahesabu, we mwenyewe utahesabu ulioyafanya. Umenielewa? Kuna vipindi vigumu sana viko mbele ya mwanadamu atakutana navyo, na ndio maana kila siku tumehimizwa tujitayarishe. Kila mtu ajitayarishe. Kuna vipindi vigumu vinakuja, na vipindi hivyo vinazidi kuwa vigumu kama hana maandalizi.
Awe kashajitayarisha. Ukijitayarisha, siku ya kufa unaona matendo yako pale uliyoyatenda yanakufurahisha. Unaona hapa nimepatia, hapa sikumkorofisha Mola wangu, hapa nimefanya sawa, hapa. Baada ya kuona matendo yako unaoneshwa na pepo unakokwenda, unaiona na pepo, mimi nakwenda kule. Unashangaa, unamuona mtu anakufa anatabasamu. Na wengine nimewaona mimi, ule muda wa kufa anakufa mtu anacheka, na kifo kinauma. Innal mauta la sakaratun, kifo kinauma. Hujawahi duniani hapa kukutana na maumivu makubwa zaidi ya maumivu ya kutoka roho yako siku hiyo. Maumivu makubwa sana. Unamwona mtu anacheka, anacheka kabisa, atabasamu. Baada ya kufurahi unamwona asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukiona hivyo kashapita huyo, kavuka. Na sie Mungu atuvushe inshallah, Mungu atuvushe kukutana na hivyo vipindi vinakuja. Kwa hivyo ni kujiandaa. Pana watu wakati wanatoka roho zao wanapigwa, yani unapigwa na wapigaji ni malaika, wanakupiga usoni, wanakupiga mbavuni, unashambuliwa na malaika. Na malaika kama mnavyowajua, ghiladhun shidadu, wana nguvu na ni wakali, wale wanakupiga. Sasa ngumi ya malaika mchezo, ngumi ya kibaka tu Buguruni hapa inakushinda kibaka, unapigwa na malaika siku hiyo. Walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmaut walmalaikatu basitu aidiyahum yadribuna wujuhahum wa adbarahum akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi wa bima kuntum tastakbiruna. Mola anasema kama utawaona madhalimu wanapokuwa kwenye sakarati almauti, jawabu ya lau mahdhufu, la raaita amran fadhi'a, utaliona jambo kubwa halitizamiki. Dhalimu anapokufa panatokea mambo hayatizamiki. Malaika wameketi hapo wanampiga ngumi, yadhribuna, wanampiga wujuhahum, nyuso, uso unapigwa, wa adbarahum, migongoni ni kupigwa na malaika. Halafu malaika wanamwambia akhruju anfusakum, toeni roho zenu wenyewe, toa roho tukabidhi, toa roho yako mwenyewe, hatushughulike na roho chafu kama hii, itoe mwenyewe utupe tuondoke. Alyauma tujzauna adhaba alhuni, leo ndio utalipwa adhabu ya fedheha, utalipwa adhabu ya udhalili. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa sababu mlikuwa mnamsemea Mungu yasiyokuwa ya haki. Wa bima kuntum tastakbiruna, na kwa sababu mlikuwa nacho kibri. Toa roho yako mwenyewe, kupigwa. Kuna mtu anakufa kitanda kizima hakitoshi, chumba chote, wapatikane watu bwana kumdhibiti, sio? Ehe, adhibiti. Bila hivyo ataruka ruka kitanda kizima, chumba chote huko. Ya subhanallah, anateseka, anapigwa. Pemba, sisemi Pemba gani, wala hiyo family sihitaji, lakini ni kisa waqia. Bwana mmoja ni mkulima wa nazi, amevuna nazi zake kaanika. Kuna nazi zinaitwa mbata, kaanika mbata. Na mbata adui yake mkubwa ni maji, hazitakiwi kumwagikiwa na maji, maana zitaota zile, zitaota zile. Maskini kaanika mbata zake, mara mawingu hayo, mvua ikaanza kunyesha, na mbata nyingi hawezi kuwahi kuziingiza zote ndani kabla ya kunyeshewa mvua. Akaghadhibika yule bwana, akenda nje, akasema maneno mabaya ya ovyo, naogopa kuyanukuu, lakini kayasema maneno hayo. Anasema, we Mungu, ina maana wewe hujapata mahala pa kukojoa ila kwenye ndazi zangu mimi?
Mnajua mundu? Kuna kitu inaitwa mundu, ile chombo cha kukatia manyasi kile, sio? Alikuwa nacho mkononi, akakirusha juu kwamba anampiga Mungu. Unakujelea mbata zangu, rusha juu kule. Afu akamalizia keflewe. Kamwita Mungu kefle. Sasa kefle waulize Wapemba, watakwambia kefle ni nini, watakwambia. Hapo hapo mvua ikakata. Mvua ikakatika hapo hapo. Akamwambia jamaa, nyinyi Mungu mnamlegezea huyu. Siku moja moja muwe mnamkazia. Ona nimemwambia ukweli, kaacha kukojoa hapo. Pemba. Kampiga Mungu mundu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafanya jipu. Akafanya jipu pembeni hapa ya shingo. Akapelekwa hospitali mkoani, Pemba yenyewe, Pemba ya Kusini, mkoani. Akaambia hapa bwana kuna tatizo, lakini kama litapasuliwa hili inaonekana tatizo litakuwa kubwa hili. Kwa hiyo subiri tu liive vizuri, likipasuka utakamuliwa. Akarudishwa nyumbani. Linazidi kuwa kubwa na halipasuki, na maumivu makali sana. Baada ya wiki mbili yule bwana amevimba shingo nzima na kichwa kinaanza kuvimba sasa. Bwana yule akaingia kwenye sakarati mauti. Sasa anakufa. Alikufa siku tatu. Amekufa siku tatu. Anaunguruma kama ng'ombe, sijui mtaa mzima wanasikia. Wamekuja watu kusoma, wakasoma mpaka visomo vikaisha. Maana huo unasoma mpaka elimu yako ikaisha, sio? Unatafuta sijui nikope wapi, dua zimeisha. Anakoroma tu, hali hanyu, anakoroma tu siku tatu. Siku ya nne aliruka. Mnaujua mwamba, zile nyumba za nyasi, ukijenga nyumba kuna ule mti mkubwa katikati, alafu mingine ndio inakaa hivi, sio? Ule katikati unaitwa mwamba ule, sio? Aliruka kutoka kitandani yule mtu mpaka juu kwenye mwamba, akenda akaushika, akaung'ang'ania, akafa hapo hapo. Alifia juu ya mwamba wa nyumba. Alikufa juu ya mwamba wa nyumba. Yaani kwa lugha ya hali ni kama Mungu anamwambia, si ulinikazia mimi eh? Wewe si ulikaza au sio? Ngoja nione sasa kama wewe umenikazia mimi na Mwenyezi Mungu kakaza kidogo. Tujifunzeni kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hatumuwezi. Hakuna anomuweza Mungu. Wamemvuta watu pale kwenye mti, hakuweza kutoka. Kuna mdudu mnamjua anaitwa shirdanu, kinyonga. Kinyonga huwa anakufa katika mti hivi, sio? Kama hivyo. Wamemvuta yule bwana atoke juu, imeshindikana. Ilibidi ule mwamba ukatwe, hata msumeno ukakatwa huku, ukakatwa na huku, ndio akaanguka kitandani. Kuna watu wanakufa wanapigwa kama hivyo, lakini kuna watu wengine Mola anasema hivi, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Mwenyezi Mungu atuue na si kama hivyo. Pana watu muda wa kufa wanashuka malaika kutoka peponi na vitambaa vyeupe vinanukia mno, wanawaambia usiogope, la takhafu, la takhafu ala ma taqdimuna ilayhi, usiogope unaoyaendea huko, mazuri tu, uko mbele kuzuri, usiogope. Wala tahzanu ala ma fatakum fi dunya, usihuzunike unaoviacha duniani, havina maana hivi, havina chochote, usihuzunike, ufurahi. Abshiru biljanna, We furahia pepo ile ulokuwa unaahidiwa, muda wako ndio huu. Tizama huko, anaangalia pepo mtu pale kitandani, wala shughuliki na yeye, anatabasamu tu, anakufa vizuri. Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Anasema Mola wetu, manihtada fa innama yahtadi linafsi, mtu yoyote atakayeongoka, manihtada, atakayeongoka, fa innama, hakika si vingine, yahtadi linafsihi, anaongoka kwa maslahi yake mwenyewe. Huwezi kuongoka wewe alafu maslahi ya kuongoka anapata huyu. La, man ihtada fa innama yahtadi linafsi, atakayeongoka anaongoka kwa manufaa yake mwenyewe, kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Ndugu Waislamu, sasa hivi nyinyi hapa vinywa vyenu viko tahara, maana hamjatia kitu kinywani kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmekaa na njaa mpaka muda huu, wallahi, na njaa mnazo, kiu mnazo, sio? Mmeviziwia vinywa vyenu kutia kitu kwa huduma ya kumtumikia Mola wenu. Vinywa viko tahara kabisa, na ndio maana mkiomba dua hapa zinajibiwa. Mtume Muhammad anasema dua uswaimi mustajabu, dua ya aliyefunga inajibiwa. Sasa wewe umefunga lillahi taala, si ndio uongofu, au sio? Ikiwa umefunga, umeongoka, umemtii Mungu, umefunga, kuna mwenzako hajafunga maksudi, hasa manufaa ya hii kuongoka yako umefunga yanamfaa nini yule? Yule ambaye hajafunga na dharura hana, kwa kuwa umeongoka umefunga, yule ananufaika nini? Man ihtada fa innama yahtadi linafsi, mwenye kuongoka anaongoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Wa man dhalla, na atakayepotea, man dhalla, atakayepotea, fa innama, hakika si mengine, yadhillu alaiha, anapotea kwa madhara ya nafsi yake mwenyewe. Akipotea mtu anapotea kwa kudhuru nafsi yake mwenyewe. Aliyeongoka ameongoka kwa kuinusuru nafsi yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba mbebaji mzigo wa mwingine. Kila mtu anaondoka dunia hii atabeba begi lake mwenyewe, lina thawabu na radhi za Mungu ni lake mwenyewe, anabeba mwenyewe. Ikiwa begi lake limejaa madhambi na hasira za Mungu, ni begi lake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo wa mwenziwe. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu hasemi wala yaziru wazirun wizra ukhra, fili muannath, alfailu huna muannath, mtendaji wa kitendo cha kubeba ni mwanamke. Wala taziru, wala hatobeba. Nani mtendaji wa mambo haya? Zingatia nyuma ulikotoka, sio? Nyuma tumetoka huko, zingatia vizuri. Manihtada fa innama yahtadi linafsi, imetajwa nafsi, na nafsu ni lafdhul muannathu, nafsi ni tamko la kike, nafsi ni neno la, si neno la kiume. Msikizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyatuha nafsu almutmainna, ya ayyatuha nafsu almutmainnatu. Ona amri ya mbele, irji'i ila rabbiki, asemi irji'u ila rabbika, irji'i ila rabbiki. Ni kujua kama nafsi ni muannath, tunaelewana hivyo? Aya. Na kule kasemaje? Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha Wa laili idha yaghshaha wasamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama hasemi Mungu wa nafsin wama sawahu, asema wa nafsin wama sawaha. Ni kukwambia kama nafsi ni muannath, ni jina la kike, na ndio inazungumzwa hapa. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi, mwenye kuongoka anaongoka kwa ajili ya furaha, manufaa ya nafsi yake. Wa man dhalla fa alaiha, na mwenye kupotea ni kwa madhara ya nafsi yake. Sasa hii nafsi la taziru waziratun wizra ukhra, nafsi hii haitobeba mzigo wa nafsi nyingine. Kila nafsi itabeba mzigo wake wenyewe. Jamani, mnanielewa ninavyosema? Kila nafsi itabeba mzigo wake yenyewe, hamna kubebeana.